Tukiwa bado tunaangazia taarifa za kimichezo ambazo zinazidi kutokea na kuendelea kuzungumzwa na wadau wa soka hapa nchini Tanzania. Sasa rasmi klabu ya Simba, rasmi kocha wa kikosi cha Simba Sport Club Abdelhak Benchikha yeye tayari amewaita mastaa na baadhi ya mastaa wa timu hiyo wamesharejea kunako kambi ya wekundu wa Msimbazi. Lakini pia mara baada ya kuwaita zimetokea kauli kadhaa kwa baadhi ya wachezaji wa klabu hiyo akiwemo Clatous Chota Chama ambaye yeye ni kama hajaridhishwa na mfumo wa maisha yake, niseme hivyo, kunako wekundu wa Msimbazi, ambapo ameandika andiko moja kwamba hafurahishwi na kukaa kambini muda mrefu. Sasa mimi ni Kariba Mashaka, nipo na mchambuzi wangu hapa anaweza kuzungumzia kauli hizi mbili. Kocha amewaita wachezaji tayari, lakini na andiko ambalo limezungumzwa na Clatous Chota Chama, kiungo mshambuliaji wa timu hiyo raia wa Zambia. Beni, wekundu wa Msimbazi kambini kwa ajili ya kujifua na mwendelezo wa NBC Premier League mara baada ya Stars na au tuseme asilimia 90 ya wachezaji ambao walikuwa wameenda kuitumikia mataifa yao, wengine kutolewa na wengine wachache wamesalia.
Yeah.
Abdelhak Benchikha amewaita nyota hao na wengine wamesharejea, lakini Mwamba wa Lusaka yeye kasema kila nchi ina utaratibu zake, lakini yeye ni mtu ambaye amekuwa hapendelei kukaa kambini muda mrefu.
Yeah. Yeah, ni kauli, sema kauli ya kibabe sana, kauli ambayo inafikirisha kidogo, lakini ni kauli ambayo yeah, ni kauli ambayo inaonyesha ubinadamu ndani ya mtu kwamba kila mtu ana kipendeleo chake, kila mtu ana kile anachokitamani kwenye maisha yake au ana staili yake ya maisha kuishi, si umeona, kulingana na namna ambavyo yeye amefanyeje, yeye ambavyo anataka aishi, si umeona kwamba wewe karibu na lifestyle yako ni tofauti na lifestyle yangu mimi, si umeona kwamba lifestyle ya Chama na lifestyle ya wachezaji wengine ni tofauti, kwamba yeye sio mtu wa kufanya sana mazoezi, ndio maana analalamika kwamba kwa mpira wa Tanzania unakuta mechi kabla ya siku 5 ndio mko kambini, kila mko kambini mnajiandaa na mechi moja.
Inafikirisha tena. Okay. Amefunguka kile kilichomo ndani yake. Naam. Okay. Manake siku 5 mpo kambini mnajiandaa na mechi inayofuata mbele.
Maana yake yeye kwa mtazamo wake anaamini kwamba maandalizi ya siku moja au siku mbili kuelekea mechi huwa yanatosha kwa upande wake kama mchezaji, na ndio yeye kwa upande wake alivyo.
Okay.
Hatujui kwa wachezaji wengine labda angetokea watuambie yeye anahitaji siku ngapi kujiandaa kwa ajili ya mechi, iwe mechi kubwa au mechi ndogo.
Naam.
Lakini mwalimu yeye anaamini kwamba kiprofessional unavyokuwa umeshaanza mashindano tayari kunakuwa na ile pre-season kwa ajili ya mwili mnautengeneza mwili, yani mazoezi. Maana ya pre-season ni kwamba wachezaji mnakutana pamoja, mnafanya mazoezi ya utimamu wa mwili, utimamu wa mwili kisha kaa sawa.
Naam.
Sasa inakuwa ni mwendelezo, consistency, umeona kwamba mnakuwa mnafanya, yani mnafanya kama kwenda kushtua mwili tu, kwa sababu tayari kwenye pre-season umeshafanya recovery ya mwili, umesharudi umeshakaa kwenye fitness na kila siku, yani mechi zinavyokuwa zinakuja, nyinyi mnakwenda tu kufanyia marekebisho ya makosa ambayo mnakuwa mnafanya kutokana na mechi husika, au kuboresha pale ambapo mnaona mlifanya vizuri.
Okay. Naam.
Sasa hiyo kukaa siku 5 na kauli yake na inaoleta kama ukizani kwa Benchikha, nadhani kuna hisia alafu na profession ndio vinapingana kwenye hili swala kwamba ila
Beni, hapa ni kama nimekumbuka kitu kimoja mpaka sasa hivi Simba na Chama, Chama ipo kwenye kifungo.
Ya, yupo kwenye kifungo.
Inaleta taswira kwamba pengine imedhihirisha utovu wa nidhamu na utajwa ni kama huu pengine.
Ya, ni moja kati ya sababu ambazo zilizungumzwa utovu wa nidhamu ni kwamba aligomea mazoezi ya mwalimu wa viungo. Moja kati ya nanili ambazo zilifanyeje zilikuwa zina trend kwa watu wa karibu kwamba aligomea mazoezi ya nini, mazoezi ya viungo, kwamba mwalimu anataka mpira kukimbia sana, Chama yeye hataki kukimbia, mara anaelekeza afanye mazoezi namna hii, Chama afanyeje, afanye. Kwa hiyo hiyo ni nadhani ndio inazionyesha sasa hiki ambacho alikizungumza kwamba pengine labda aligomea mazoezi kama ambavyo watu wengi walikuwa wanasema, au ni sababu nyingine, lakini kiufupi kwa haraka haraka ni kwamba aligomea mazoezi ya mwalimu wa kocha ya kocha wa viungo.
Manake picha inakuja kwamba ndo yale yale, unakaa kambini muda mrefu.
Yeah.
Naona kama vile ni mateso hivi fulani.
Kukaa kambini muda mrefu inategemeana sasa mnaenda kujiandaa na mchezo gani au mwalimu kwa nini kaweka kambi, labda ameona vitu vya kiufundi haviko sawa kwenye timu ambavyo inahitaji muda mrefu kuviingiza au kuvifanyia mazoezi kwa ajili ya mechi inayokuja.
Ambao pengine vinahitaji muda mrefu kuviingiza kwa wachezaji. Okay.
Lakini mbali na hapo, labda mwalimu anaamini kwamba timu au wachezaji wakikaa muda mrefu kwa pamoja au ndani ya siku mbili siku tatu watakuwa wana combination moja kwamba tukienda kwenye mechi tunacheza tukiwa tunacheza tuna muunganiko mmoja au tunazungumza lugha moja, bana wewe ni striker unapita huko, mimi napita huko, au mimi nikipata nafasi na kwa hivi na hivi. Lakini kuna walimu wao wanaamini kwamba siku mbili siku tatu za maandalizi kwa ajili ya mechi wao inakuwa inafanyaje, inatosha. Kwa hiyo hatujui falsafa ya Benchika ni nini, lakini tunajua falsafa ya Benchika ni wachezaji kukutana pamoja na kwenda kufanyaje, kufanya mazoezi pamoja na kucheza. Mpira wake tushaujua kwamba ni mpira ambao unakuhitaji sana ucheze total football.
Naam.
Kiufupi tu nizungumze kwamba ukashambulie alafu urudi usaidie ku defense. Si umeona?
Naam.
Hiyo ndo nani. Lakini ukimzungumza hii falsafa ya Benchika na Chama ni vitu viwili tofauti. Na Chama hajaanza kukataliwa na Benchika au hajaanza kusumbuana na makocha.
Okay.
Hata issue ya Robertinho, mara ya kwanza kabisa Robertinho anafika anachukua mikoba ya kuifundisha Simba. Mechi ya kwanza Robertinho alimtoa Chama nje, mechi ambayo watu wengi walizungumza, yani alifanyia mabadiliko, maneno yakawa ni mengi sana.
Alifanya mabadiliko.
Chama zilipita kama mechi mbili mechi tatu hizi hapati nafasi ile ya uhakika. Watu wengi wakazungumza kwamba Robertinho umekuja Simba, umekuja Simba, lakini ujue ukifanya moja mbili tatu, yani kifupi tukisema, yani ukisema mweke benchi Chama, wewe una hatihati ya kupoteza kibarua.
Akawa ni mtu wa kukalia mbao ndefu kidogo.
Maneno yalikuwa ni mengi sana. Chama akaanza kupata nafasi, lakini moja kati ya sababu ambazo zilizosababisha ni Robertinho kumweka benchi Chama ni kwamba Chama kwa mpira sasa hivi haendani. Chama ni talented player, ni mchezaji ambaye yani yeye ni, yani kifupi ana kipaji cha mpira, si umeona? Lakini mpira sasa hivi unahitaji sana hard work, yani mfanyakazi, kama tuzungumze viungo kama kiungo punda mzamio, si umeona?
Okay.
Kwamba mwalimu anakupa maelekezo unakwenda kuyatekeleza, si umeona?
Okay.
Lakini kwa Chama ukimpa maelekezo yeye anaenda kuongeza vya kwake, si umeona?
Maana kana kitu cha ziada cha kukuofa.
Ana kitu cha ziada cha kukuofa. Sasa kwa mpira sasa hivi asilimia kubwa makocha wengi wao wana falsafa zao wanazoziamini kwamba wanakupa nanilii maelekezo, bana wewe kacheze hivi kacheze hivi, unakacheze.
Naam.
Sio kwamba unapewa maelekezo ukufanyeje? Unapewa maelekezo wewe unaenda kuongeza vyako. Kwa nini Skudu anakaa bench tu labda nitoa hapo? Skudu yeye ni talented player. Lakini ukimchukua Skudu na Gamondi na namna ambavyo Yanga inacheza ni vitu viwili tofauti.
Okay.
Skudu ataenda ataka akupe vitu vingi arukeruke, lakini Gamondi hataki arukeruke, anataka aende specific nanili.
Aende specific kile kilichompeleka uwanjani.
Kwa hiyo kama inakuwa ni hivyo, kutakuwa na changamoto itaendelea kuwepo.
Kunakuwa na upinzani.
Ya kunakuwa na ukinzani kwa upande wa Simba na Chama.
Naam, lakini Ben, ukiangalia taratibu za taasisi yoyote, ukiangalia Simba na Chama, nani mwajiriwa?
Yeah.
Chama ndo mwajiriwa, ameajiriwa Simba Sports.
Yeah.
Maana yake yupo chini ya taasisi au chini ya klabu ya Simba. Hauoni kama Chama ni kama anaikosea Simba kusema kwamba siku 5 kabla ni yeye hapendi kukaa kambini wakati ni mwajiriwa, na mwajiriwa lazima afate taratibu zote ndani ya taasisi?
Yeah, Chama na yes atakuwa nikosea, sio tu kukosea Simba, hata mashabiki, hata mwalimu, kwa sababu mwalimu mwenyewe ndo anapanga program zote za mazoezi, kwa sababu mwalimu mwenyewe ndo anataka wachezaji wangu kwa kulingana na uzito wa mechi iliyopo mbele yetu, tunakwenda kucheza, tutakaa kwa inahitaji tufanye maandalizi ya muda fulani, na wachezaji wanatakiwa wa train, au mchezo uliopita tulifanya makosa haya na haya, wachezaji wanatakiwa wa train kwa session ya mazoezi, labda kwa session ya kukimbia sana au kwa session ya kuchezea mpira muda mrefu.
Hata mashabiki pia.
Mwalimu yeye ndo anakuwa anapanga. Kwa hiyo kwanza anamkosea Benchika, cha pili anakosea Simba ambao wamemwajiri. Lakini tukirudi kwenye upande wa kibinadamu, naye anazungumza namna ambavyo mwili wake unaruhusu kufanya nini, kufanya kazi, kwa sababu huwezi ukasema labda Chama wewe ufanye mazoezi masaa mawili siku tano, Chama anafanya mazoezi siku, yeye anaona mimi nikifanya mazoezi siku mbili au siku moja kabla ya mechi mimi nakuwa niko fit, naweza kucheza mechi dakika 90 au 120. Si umeona? Kwa hiyo ni mgongano wa kihisia au ni mgongano wa kimaslahi kwamba Chama na maslahi yake yeye kama mchezaji, lakini Simba na Benchika wao wana maslahi yao binafsi kwamba wanatamani kila mechi wanakwenda kucheza wao wanakutana kabla ya siku mbili, siku tano au siku nne mazoezini.
Naam.
Sasa Bado kunakuwa na, yani kutaendelea kuwa na mkanganyiko kama mmoja wapo kati ya Chama au Benchika hatojishusha. Lakini yeah.
Mimi nataka nikuulize swali moja pengine kwa faida ya mtazamaji nitazama sasa hivi. Simba na Chama ni takriban zaidi ya misimu mitano Chama yuko pale Simba. Kwa nini haya yanakuja kutokea huko mwishoni? Maanake kipindi cha nyuma alikuwa hayo mambo hayajitokezi, kwa mfano kukaa kambini za siku 5 kabla ya mechi nini na nini. Why yanakuja kutokea sasa hivi issue za kukaa kambini? Maanake tuseme sasa Chama alikuwa anakaa free. Sasa hivi umekuja utawala mpya wa mwalimu mpya ambaye unambana au namna gani vipi? Na nataka kufahamu kwa nini imekuja kutokea.
Kuna vitu viwili naviona. Cha kwanza ni mabadiliko ya falsafa za walimu. Kila mwalimu anayekuja anakuja na imani na kile anachokiamini kwenye nini? Kwenye mpira na huko alikopita.
Naam.
Lakini kingine ni mabadiliko ya nini? Ya kiwanda cha mpira, yani industry ya football inabadilika kila kukicha, kwamba kila kukicha watu wako maabara wanatengeneza falsafa nyingine, kwamba labda falsafa za 2016 17 sasa hivi zinaweza siwe hivyo. Ndio maana kuna siku nishai kuzungumza kwamba kwa mpira sasa hivi ni ngumu sana kumkuta striker mfupi. Si umeelewa? Kwamba ni ngumu sana kwa mpira sasa hivi kumkuta kiungo mkabaji ni mfupi. Si umeona? Wengi asilimia kubwa utakuta ni mawinga. Si umeona? Japokuwa sema kwamba wapo, lakini sasa asilimia kubwa unakuta ni mawinga. Lakini sio watu ambao wanacheza katikati. Kwa nini? Kwa sababu mpira hawataki. Yaani falsafa sasa hivi kiwanda cha mpira sasa hivi akiwataki. Si umeona? Ndio maana sasa hivi tunazungumza kuna kitu kinaitwa fullback. Umeona? Maana yaani mtu kuitwa fullback, yani beki wa moja kwa moja, wewe unaweza ukareact kama winga, au unaweza ukareact kama beki.
Okay.
Si umeona? Ndio maana sasa hivi unaambiwa kuna right center back, kuna left center back, kuna right center forward, kuna left center forward. Maana yake ni kwamba ni falsafa ambazo zinaendelea kufanyika kuzungumzwa. Kwa hiyo kiufupi nadhani mabadiliko ya industry ya mpira ndio inampeleka huko, lakini kingine Chama kinachomsumbua na kuleta hii mgongano ni mabadiliko ya walimu. Kizungumza Chama tumekuja kumjua kwenye ile Chama ya Patrick Aussems, Chama ambayo alikuwa na wakati bora sana, lakini ukizungumza Simba wakati ule ni Simba ambayo ilikuwa inacheza mpira mwingi sana wa kuchezea.
Naam, ndo alikuwa na wakati bora sana kipindi kile.
Yaani ilikuwa na wana enjoy mpira wa kuchezea, una udambu dambu mwingi, akina Nionzi Mawale kipindi kile, akina Ulali Bwalya, akina Francis Kahata wale, kipindi kile ilikuwa ni Simba ambayo ilikuwa inacheza mpira wa entertainment football, yani mpira na burudani.
Udambu dambu mwingi. Okay. Yaani mpira alafu na burudani.
Sio umeelewa, likaja ile sijui pira biliani ndio ilitokea kwenye kipindi kile ambacho ilikuwa Simba inacheza ya.
Enzi za Haji Sunday Manara.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba kila tunapokwenda walimu wanakuja na badilika, na kila mwalimu anayekuja anakuja na falsafa mpya ambazo zinatengenezwa kwenye nini, kwenye mpira nchini. Kwa Chama ataenda kupata tabu sana kama yeye hatokubali kubadilika kuendana na hali ya mpira wa kisasa, namna ambavyo unafanyaje au unaendeshwa. La sivyo utamuona akiendelea kuwa na wakati mgumu sana ndani ya Simba kama yeye mwenyewe atobadilika. Sio ndani ya Simba tu, hata kwenye industry nzima ya mpira itaanza kumkataa.
Naam, ni machache ambayo tumeweza kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kunako wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, ambapo Benchika amewaita mastaa na wameanza kurejea mazoezini, lakini pia Chama yeye bado na dukuduku, ambapo ameweza kuandika andiko katika mitandao ya kijamii kwamba yeye si mtu wa kukaa kambini sana, hapendelei kukaa kambini kwa muda mrefu. Tumezungumza hapa nilikuwa na mchambuzi wangu Benito Msana ambaye kauli ya mwisho amesema kama Chama hatukubali kubadilika pengine industry ya football itamkataa. Mimi ni Karibu Mashaka, nikukumbushe endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo na hata za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote.